Hayupo, hayupo, hayupo kama Mungu wetu, hayupo wala hatatokea tena mwingine Mungu kama huyu tunayemwabudu, yeye aliyejitoa akafa msalabani kwa ajili yetu, akalipa gharama ya mateso yetu, akaiondoa aibu yetu, akatuheshimisha, akatuchagua kuwa watumishi wake, akatupaka mafuta ya kuitwa wana wa Mungu. Hayupo, hayupo, hayupo.
Yes.
Rababa seke rabosha risikira bakashente, hayupo rokonda rakase sirerebosa karabase. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Simba wa kabila la Yuda, ukiunguruma hakuna mfalme anaweza kusimama mbele yako. Hayupo, hayupo Mungu kama wewe. Karabasekesha, wewe ni Mungu. Magonjwa yakikusikia yanayeyuka. Sarabo ndarakasekei, wewe ni Mungu, hakuna uchawi wala uganga. Wia sakarabase, unaweza kustahimili mbele zako. Wokarabase kerabosh risikirabandaraboshaka, hayupo, hayupo. Rikarabase, hayupo, hayupo Mungu kama wewe. Sante Yesu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigeregere. Mungu abariki praise and worship. Naomba tukae. Hebu shika Biblia yako na daftari lako. Kuna neno Mungu anataka kusema na sisi asubuhi ya leo. Pitia ule ujumbe wetu mzuri, namna ya kurudisha haki zilizofichwa na adui au zilizotekwa, zilizoporwa, zilizochukuliwa, yote ni sawa tu. Nilisema wiki iliyopita kwamba haki ya mtu asipoijua kwamba ni haki yake, hiyo haki huwa sio haki tena. Na mtu asiyejua haki zake huwa anaweza kufurahia maisha ambayo si stahili yake, si ya level yake, ila kwa sababu hajui zaidi ya anavyojiona, hajui zaidi ya maisha anayoyaishi, yeye anaona ndio maisha, basi unaweza ukaridhika tu. Lakini ukweli ni huu, tulipoanza wiki ile juu ya namna ya kurudisha haki, tuliona Nabii Isaya anasema tueleze mambo yetu tuweze kupewa haki zetu. Tumkumbushe, tuhojiane, tueleze mambo yetu, yeye atupe haki zetu. Maana yake nini? Katika maisha tunayoyaishi hapa duniani, kwa level ya aina ya kila mtu anavyoishi, tunaishi chini ya viwango vya mawazo ya Mungu anavyotuwazia. Na ndio maana unaona wewe huna vitu fulani ambavyo mtu mwingine anavyo, na yeye ni mwanadamu kama wewe, na pua kama ya kwako, na masikio na macho, lakini wewe huna kile mwenzako anacho kile. Haleluya! Maana yake nini? Kuna vita ambayo lazima Ili andiko tulilisoma, bahati nzuri jana wangu amelileta, sikuwa nataka tukulisoma. Unaona anasema unikumbushe. Unaposoma neno unikumbushe, maana yake unayajua mambo ambayo Mungu hajafanya na ni ahadi yake, kwa anataka umkumbushe. Sasa kama huyajui, huwezi kumkumbusha kwa sababu huna cha kumkumbusha. Ukiwa nayo, hiyo ni fursa. Unamwambia Mungu, hujafanya kitu fulani kwangu, hujafanya hili kwangu, ninakukumbusha ni ahadi yako, uliniahidi kunifanyia hili, hujafanya. Au wasema tuhojiane. Unapohojiana anataka uthibitishe kama una uhakika na unachokidai ni haki yako, na huyu aliyekishikilia hana madai halali ya kumpa haki ya kukishikilia hicho kitu. Hapa nasema ukishaeleza mambo yako unapata kupewa haki yako. Anaposema upate kupewa haki yako, moja kwa moja ni kwamba kuna haki zingine hatujazipata. Au unasemaje wewe? Au Mungu anaongea tu, anajisemea tu? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya mambo ambayo niliyasema yanaweza kumpa shetani haki au uhalali wa kushikilia haki zetu, nilisema moja ya mambo hayo ni maagano. Nilizungumza maagano, si ndio? Niligusia maagano. Sasa sikiliza, leo nataka tujifunze tabia za maagano. Tabia za maagano. Kwenye ujumbe huu wa namna ya kurudisha haki zilizofichwa na adui, nataka nizungumze leo kipengele kimoja tu, jambo moja ambalo linaweza likamhalalishia shetani juu ya fedha yako, afya yako, wanaosoma elimu yako, ndoa yako, watoto wako, biashara zako na kila kitu kinachokuhusu maisha yako. Nilisema maagano ni moja ya mambo ambayo shetani anayatumia kupata haki ya kutushambulia. Nitazungumza vitu vingi sana muhimu vitakusaidia kama utakuwa msikivu unayesikiliza na kutunza. Kwa nini? Kwa sababu ninaamini neno linapokuja madhabahuni wakati mwingine huwa sio kwa ajili ya kazi ya wakati huo, huwa ni akiba kwa ajili ya kazi ya lini? Ya kesho. Tabia za maagano. Nitazungumza juu ya tabia za maagano. Kuna watu wanasikiliza kwenye YouTube, wanaangalia ujumbe huu. Tuna wanafunzi wengi wako huko duniani. Ninaomba msikilize vizuri na mfuatilie. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 29. Nakumbuka nilisoma, nataka tuanzie pale leo. Mstari kuanzia wa 9 mpaka ule wa 15. Biblia inasema hivi: shikeni basi maneno ya agano hili, muyafanye ili mfanikiwe katika yote mfanyayo. Agano huwa lina maneno. Ngoja nikwambie kitu. Mganga anapotaka kufanya maagano kati ya mteja wake na mapepo au mashetani yake, huwa anaweza kumchanja mtu. Akimchanja, lakini huwa anaongea maneno. Yale maneno ndiyo msingi wa lile agano analolifanya mganga na yule mtu. Ile damu inapata nguvu ya kumuunganisha mtu na yale maroho kupitia yale maneno. Sasa hapa anasema hivi, Yashikeni basi maneno ya agano hili muyafanye, ili mfanikiwe katika yote muyafanyayo. Kazi, biashara, kufuga, kulima. Shikeni basi maneno ya agano hili muyafanye, ili mfanikiwe katika yote muyafanyayo. Kila agano lazima lina tabia. Nataka nizizungumze tabia, lakini lazima kuna maneno. Kila agano nyuma yake kuna maneno. Hebu tuendelee sasa kusoma, nisikilize vizuri. Leo mmesimama nyote mbele za Bwana Mungu wenu, wakuu wenu na kabila zenu na wazee wenu na maakida wenu, waume wote wa Israeli, vijana vyenu na wake wenu na mgeni wako aliye kati ya kituo chako, tokea mchanjaji wa kuni zako hata mtekaji wa maji yako. Hawa Wayahudi walikuwa wameajiri wachanjaji wa kuni, anaenda kuleta kuni, wengine anateka maji, wameajiri. Ili uingie katika agano la Bwana Mungu wako na kiapo chake afanyacho nawe Bwana Mungu wako hivi leo, apate kukuweka leo uwe taifa kwake, naye apate kuwa Mungu kwako, kama alivyokuambia na kama alivyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Wala sifanyi na ninyi peke yenu agano hili na kiapo hiki, ila na yeye aliyesimama hapa nasi hivi leo mbele ya Bwana Mungu wetu, na yeye naye asiyekuwapo pamoja nasi leo. Naomba nisungumze kidogo hapa. Tabia ya maagano yote kwa shetani na kwa Mungu huwa hayaishi kwa yule aliyefanya agano tu peke yake. Agano huwa linakwenda kugusa maisha mpaka wale ambao hawajazaliwa. Watakapozaliwa wanashiriki moja kwa moja kwenye agano, wanaingia moja kwa moja kwenye agano. Umesikia ile neno la mwisho mstari wa 15? Anasema ninafanya na nyinyi agano, nyinyi mliosimama hapa leo ambao mpo, na yule ambaye naye yeye naye asiye kuwepo pamoja nasi leo. Kwa nini nimeanza na hili? Imani nyingi zinadai kwamba mimi wazazi wangu walikuwa Wakristo, kwa hiyo hatujawahi kufanya sema agano wala kwenda makaburini wala kufanya ibada. Lakini hawakumbuki kama bibi yao na babu yao alikuwepo wakati agano linafanyika na shetani kwenye familia. Na agano linasema aliyepo na asiye. Najaribu niwafundishe taratibu sana, kila mtu jambo hili liingie moyoni mwake, kwa sababu Mungu ananiambia kuna mahali tunatakiwa kutoka twende sehemu nyingine aliyotukusudia Mungu. Kama Israeli walivyohama kutoka kwenye utumwa wa kubeba mizigo ya Misri na kupiga tofali za kujenga mapiramidi, Biblia inataka mwendelezo wa ile kazi iendelee. Na sisi kuna mahali tunapaswa kutoka kwenye utumwa wa aina fulani na kwenda kwenye Kanani yetu nyingine hapa duniani ambayo Mungu anatuwazia. Biblia inasema tutakula na kushiba na kuvaa nguo za fahari. Unashiba. Mawazo ya Mungu, kila mtu ashibe, abakize na kipolo. Sawa? Agano huwa haliishii kwa yule aliyefanya, linakwenda kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne. Hebu ngoja niseme hivi. Kila kitu kinachogusa maisha ya mwanadamu hapa duniani kina tabia. Na kila aina Ya maisha hutengeneza mfumo, ama kuendeleza mfumo uliokuwepo au kubadilisha mfumo uliokuwepo na kuweka mfumo mpya wa maisha ya mtu. Kwa hiyo hata agano lolote ambalo limefanywa kwenye familia zetu, tulikuwepo au hatukuwepo, lilitengeneza mfumo wa maisha. Na wewe umezaliwa umeukuta ule mfumo. Kama maagano ya kule ulikotoka yalitengeneza umaskini, basi umezaliwa umekuta mfumo wa maisha ni nini? Ni umaskini. Sasa unapotaka kutoka kwenye huu mfumo, lazima ushughulikie kilichotengeneza kwanza huo mfumo. Kwa nini? Usipofumua huo mfumo kupitia kilichotengeneza huo mfumo, lazima ujue unaweza kwenda katikati ukafanikiwa, lakini mwisho wako unakuja kumalizia na mfumo. Ndio maana unaona wengine wanajenga nyumba, wanajenga, wanakuwa na nini, lakini baadaye mwisho anaishia kuuza, alafu anamaliza safari hana nyumba. Wangapi mko hapa ninapoongea? Okay. Unisikilize vizuri. Unajua sisi watumishi wa Mungu huwa tunaongea jambo ambalo lipo, wakati mwingine tunatabiri jambo ambalo linaweza kuja. Sasa unaweza kuchukulia tu kwamba namsikilizaga huyu mtumishi anaongeaga, lakini hujui kwamba hili ni neno la wakati sasa na kesho. Kila kitu utakachokiruhusu kuwa sehemu ya maisha yako lazima kitakubadilisha. Sasa kwa mfano, unapokuwa unaanza maisha ukatoka kwa wazazi, ukaamua sasa kwenda kuwa mfanyabiashara au mkulima, hicho unachokifanya kitakuwa sehemu ya maisha yako, lakini kitabadilisha maisha yako. Nisikilize vizuri sasa. Utakapoona hicho unachofanya hakibadilishi maisha yako, lazima ujue kuna sababu inayozuia, na yupo anayezuia na ana sababu inayofanya azuie. Rudi, anza, usiwekeze nguvu zako kwenye hicho unachofanya. Rudi uanze kutafuta anayezuia na sababu inayompa haki ya kufanya nini? Ya kuzuia. Kama unatafuta mtaji, unafanya biashara inaisha, unatafuta mtaji tena inaisha, unatafuta mtaji unaisha. Usitafute mtaji kwa sababu utaogelea madeni. Utajaa madeni, na madeni mwisho wake yatakupeleka kwenye kutaka kunywa sumu na kujinyonga. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa nini? Hata huo unaotafuta tena, huyo adui atakula na huo. Usiuze kiwanja chako wakati mtaji umekufa. Hicho kiwanja kitauzwa na hiyo hela ya kiwanja itafanya nini? Italiwa, kwa sababu hujamushughulikia anayekula, na huwezi kumuweza na kumshinda kama ana haki inayomfanya afanye hivyo anavyokufanyia. Punga mkono kama mnanielewa mwanzo hapo. Unajua tunapookoka hatuko kwenye dini, tuko kwenye imani ambayo msingi wake lazima ujengwe kwenye neno lenye nguvu sana.
ambalo linabadilisha ufahamu wa kufikiri. Kuna shule za duniani zinazokufundisha kufanya biashara na kufanya stadi zote za kazi, lakini tunapokuja kwenye uhalisia, ulimwengu wa roho ndio unaotawala. Na ili kusapoti elimu ya dunia iweze kufanya kazi, lazima huyu mtu afundishwe ulimwengu wa roho unavyotenda kazi, apate ushindi kwenye ulimwengu wa roho, ndipo atakapopata ushindi kwenye ulimwengu wa mwili wa kawaida, kwenye zile skills na ufahamu mbalimbali ambao mwanadamu anajifunza kutoka kwa wanadamu wenzake. Kinyume cha hapo ndio unaweza kujaa vyeti lakini kazi hamna. Au ndio hiyo unaweza kuwa na ujuzi, unasaidia wenzako, unafundisha wenzako, unawasaidia wenzako, wanavuka, alafu nabaki usimuone huyu. Ni mimi hapo nilimsaidiaga kwenye nani. Hata nani zake nilimwandikia mimi za kwenda kuomba mkopo CRDB. Mimi ndio nilimwandikia mchanganuo. Kwani usiandike mchanganuo kwako? Potelea mbali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiandika mchanganuo yako mbona haihiti? Mbona haifanyi kazi? Kwa nini unaandikia wenzako mchanganuo? Ni wewe mwandikaji, wenzako wanachanganua na wanapewa. Alafu sasa usimuone yule. Siku hizi anatembea na ndege tu, wiki anaenda hivi anarudi na ndege. Ni mimi bwana, ni mimi, usinione hivi. Tunakuona hivyo. Kwa nini tusikuone hivi? Tunakuona hivyo na yule naye tunamuona vile. Lazima ujue kila kitu ambacho Mungu amekupa kufanya hapa duniani, kazi yake kubwa ni kubadilisha maisha yako. Na kama unaona sasa hakisaidii kubadilisha maisha yako, alafu kachunguza wenzako wanaofanya hicho hicho kinabadilisha maisha yao, lazima ujue yupo aliyeshikilia mfumo fulani wa maisha yenu, aidha ya ukoo au maisha yako binafsi, hataki wewe uingie kwenye mabadiliko, na ana kitu kinachomhalalishia kufanya hiyo kazi. Na ndio maana leo tunazungumza juu ya maagano yanaweza kuzuia mtu asipate haki zake. Tabia za maagano. Ya kwanza nilisema ile ya kwanza kuna neno, lakini ya pili niseme ya pili sasa. Kila agano lina sheria. Na hii sheria ndio hilo hilo neno. Kila agano lina sheria. Sheria hizi zinasaidia nini? Sheria zinasaidia kufanya hilo agano kuwa hai na hilo agano liweze kuzaa matunda kwa ajili ya watu wa kila upande wa agano. Agano huwa lina pande mbili. Huwa halifanywi na mtu mmoja, linafanywa na watu wawili. Sasa ili agano liwe hai na liwe na nguvu, liweze kufanya kazi, kugusa pande zote mbili, kuna sheria. Sheria inayolilinda hilo agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanaoandika memorandum, wanasheria wanajua hata kwenye kampuni huwezi kutengeneza kampuni ambayo ina mashareholder zaidi ya mmoja kusiwe na sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunakuwa na kanuni na sheria zinazofanya hawa watu wafanye pamoja kazi au biashara, na iguse faida, iguse watu wa pande mbili, huku na huku. Kinyume cha hapo haiwezi kuwa sheria, haiwezi kuwa agano kwenye maagano. Kila agano lina sheria zinazolifanya hilo agano kuwa hai, lakini pia liweze kuzaa matunda kwa ajili ya watu wa kila upande wa agano, huyu na huyu. Kwa hiyo Kwenye jamii iliyofanya agano na shetani, shetani ana maslahi yake kwenye hizo familia. Ingawa kwenye agano la shetani maslahi kwa mwanadamu ni madogo sana, kwa sababu kazi ya shetani ni kuchinja na kuharibu. Lakini kwa Mungu, sasa mimi nazungumza kwa Mungu wetu. Kwa Mungu wetu, agano letu na Mungu wetu lina sheria inayofanya Mungu naye apate na sisi tupate, ili agano liwe hai na liwe na nguvu. Kwa sababu sheria ni kigezo, ni sifa inayotengeneza sifa. Sheria ndizo zinatengeneza sifa za agano, kwamba mimi nitapata nini na wewe utapata nini. Yeremia sura 31. Hebu tuanzie pale nikuonyeshe kitu hapa ninachozungumza. Yeremia 31, kama unaandika, andika mstari 31 mpaka ule 36. Nataka nisome haya maandiko. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya. Hili ni agano alikuwa anatoa unabii Yeremia, agano la damu ya Yesu Kristo, ambalo ndio agano tunaloliishi sisi. Anasema, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika hiyo sheria hiyo, nami nitakuwa Mungu wao kisheria, na nao watakuwa watu wangu kisheria. Sheria itatuunganisha kwenye lile agano, mimi niwe Mungu wao na wao wawe watu wangu. Katikati kutakuwa na sheria inayotuunganisha kwenye hilo agano. Ukivunja sheria, maana yake umevunja nini? Agano. Ukiishi sheria ya agano, unapata marupurupu ya agano. Mungu anakuwa Mungu wako na wewe unakuwa mtu wake. Kwa vitu vyake vinakuwa vya kwako, vitu vyako vinakuwa vya kwake. Sasa sikiliza, kija sasa wakati anataka wewe ukasema hapana, umevunja sheria. Nitakufundisha huku mbele vizuri sana, utaelewa. Nataka nikufundishe uone jinsi ambavyo maagano yanaweza yakatengeneza ukuta wa maisha kwa mtu hata kama ananena kwa lugha, kwa sababu ya hizi tabia ninazokufundisha. Kumbukumbu ya Torati sura ya 4. Hivi nimemaliza hii mistari kweli? Hebu ngoja nimalizie. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Sasa kuna watu wanafikiri watoto wetu ambao tunaishi nao kwenye familia zetu, kwenye nyumba zetu, hawamjui Mungu. Hapana. Wanafanya mambo ya ovyo wakati mwingine, lakini wanajua kabisa hapa tunafanya nini, tunakosea. Kwenye agano kila mtu atamjua Mungu, wakubwa kwa wadogo. Kwa nini? Sababu sheria zinaandikwa na Roho Mtakatifu moyoni. Anasema, maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Bwana asema hivi, awapae watu jua ili kuwa nuru wakati wa mchana, na amri za mwezi na nyota ili kuwa nuru wakati wa usiku, ayachafuae bahari hata mawimbi yake yakavuma. Bwana wa majeshi ndiyo jina lake. Mstari wa mwisho anasema, amri hizi zikiondoka zisiwe mbele zangu, asema Bwana, ndipo wazao wa Israeli nao wataacha kuwa taifa mbele zangu milele. Yaani amri hizi zikiondoka, Na hawa Israeli hawatakuwa watu wangu, halitakuwa taifa tena. Amri zikiwepo, Israeli wanakuwa watu wake wakiziishi. Yani ndio mfumo wa kila agano. Sikiliza vizuri, maagano ya nguvu za giza, wakikwambia tunakupa hiki, tunafanya agano na wewe, watakwambia usilalie kitanda. Pamoja na kwamba utakuwa na vitu vingi vyote, lakini usilalie nini? Ulale chini. Hakuna agano lisilokuwa na nini? Na sheria. Ukifanya agano unataka kwenda kufanya jambo fulani, watakwambia nenda, usigeuke nyuma, nenda moja. Hata mtu akikupigia mluzi wewe, kaza uso wako kama uso wa gumegume. Sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi yake ni nini? Kazi ya sheria ya agano ni kulifanya agano liwe hai, lakini pia liweze kuzaa matunda kwa kila aliye kwenye lile agano, pande zote mbili, kati ya watu waliofanya agano. Kumbukumbu ya Torati sura ya 4 mstari wa 39 na ule wa 40. Kwa hiyo ujue leo hivi ukaweke moyoni mwako ya kuwa Bwana ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini, hapana mwingine. Basi zishike sheria zake na amri zake ninazokuamuru leo, upate kufanikiwa wewe na watoto wako baada yako, na siku zako ziwe nyingi katika nchi ile akupayo Bwana Mungu wako milele. Zishike sheria zake na amri nazo kwa upate kufanikiwa. Upate kufanikiwa. Hujashika sheria haufanikiwi. Maana agano ili liwe hai na litende kazi, kuna sheria, kuna neno. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Hebu niongeze andiko lingine kwenye Kumbukumbu ya Torati. Nataka nikupe maneno mengi ya kusaidia kupata ufahamu kwenye hili. Sura ile ya 18, hebu tuangalie pia mistari michache kuanzia wa 9 mpaka wa 12. Utakapokwisha kuingia, sikiliza hapa anachokizungumza hapa, katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Yani asionekane mtu anaabudu mizimu, wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Sikiliza vizuri sasa hapa mstari wa 12. Anasema hivi, hawa Wafilisti ambao mnawaondoa kwa nchi yao walikuwa wanafanya uganga, wanapiga ramli, wanapitisha watoto wao kwenye moto, wanaroga, unaona, anasema wanafanya uchawi na kuomba wafu. Nikasema muwatoe kwenye nchi, mkae nyinyi, msifanye nyinyi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili shetani afanye kinyume kumtoa mtu kwenye agano lake na Mungu, anamfanya wewe, anamwambia wewe fanya hivi. Na ndio maana hata watu kanisani, anaweza kuwa kanisani lakini anaenda na kwa waganga. Yuko kanisani kabisa, lakini na hirizi anayo, na waganga anakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa waganga anakwenda. Unajua ni kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu haya yanaharibu mfumo wa agano la kwanza waliloingia wanadamu na shetani. Ukirudi kufanya hayo, unatengeneza mfumo wa agano la ufalme wa giza.
Ukiyaondoa haya ambayo tumeyasoma kwenye Kumbukumbu sura ya 18, unaharibu ule mfumo wa kwanza wa nguvu za giza, unajenga mfumo wa agano jipya la damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiokoka ukachoma hirizi, alafu mambo yakawa magumu, unarudi kwenye hirizi, maana yake unaharibu ule mfumo wa agano jipya la damu ya Yesu Kristo, unajenga mfumo wa agano la nguvu za giza, ndio kwa waganga kupiga ramli, kufanya na vitu vingine vingine. Ngoja nitakuonyesha huko, Mungu akitusaidia tu nikiweza kuyasema yote leo. Sipomaliza Jumapili tutaonana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme ya kwanza, ngoja tuone kitu hapa. Wafalme ya kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, mistari michache tu. Kila agano lina sheria. Anasema hivi: basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuhusia Sulemani mwanawe akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanaume. Okay. Uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake. Sasa anamwambia mimi nilifanikiwa kwa sababu ya haya. Mimi ninaondoka, nimekuwa na Mungu, namaliza safari nikiwa na Mungu. Anamfundisha kilichomfanya yeye atembee na Mungu mpaka mwisho. Anamwambia sasa, anasema hivi, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako. Mstari wa mwisho wa 4 anasema hivi, ili Bwana afanye imara neno lake alilolinena kwa habari yangu, akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yao, wakienda mbele zangu kwa kweli, kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote, akasema, hutakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli. Amemwahidi kwamba hutakosa mtu, lakini anasema ili ukae kwenye kiti cha enzi na Mungu akufanikishe. Anamfundisha njia zilizonifanya mimi nifanikiwe. Nilishika amri za Mungu, nilitembea kwenye sheria zake, nikazishika amri zake na kuzitenda. Uzishike. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa amefanya agano na Daudi kwamba kiti cha enzi hakitakosa mtu kwenye uzao wako. Lakini njia ya kufanya upate wafalme kwenye familia ni kuzishika amri. Haleluya. Jambo la pili, katika agano, kwenye maagano yote, kila mtu ana wajibu kutoa kitu na kupokea kitu kutoka upande wa pili wa agano. Ngoja niirudie. Katika maagano ya aina yoyote, kwa shetani, kwa Mungu, kila mtu ana wajibu. Yaani maagano haya yanalazimisha kila mtu atoe kitu na kupokea kitu kutoka upande wa pili wa agano. Yaani agano limefanywa na watu wawili, Mungu na mwanadamu. Tutoe mfano huu ambao tunajifunza kwamba wewe, Mungu anatoa, lakini na wewe unatakiwa utoe. Hiyo ndio tabia ya maagano. Sikiliza Mungu alichokifanya kwa Hana. Hana alisema hivi, Mungu, ukinipa mtoto wa kiume nikamzaa mtoto kabisa, huyo mtoto nitakutolea awe wa kwako na nitamleta akae nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maombi yote aliyokuwa ameomba na kulia kote alikokuwa analia Hana kwa ajili ya kupata mtoto, hilo ndilo ombi peke yake ambalo Mungu alimsikia.
Peke yake. Akapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipopata mtoto akamleta hekaluni, akamkabidhi Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu alipata mtoto, Mungu akamwambia nitakupa mtoto wa kiume ndiye atakaye kurithi. Biblia inasema Isaka alipozaliwa kamekuwa ka kijana kijana, kanaweza kutembea na baba yake na kubeba kuni. Mungu akamwambia naomba nipe mtoto awe wa kwangu, nitolee sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipe mtoto. Ibrahimu akampeleka Isaka kwenda kumchinja. Alipokuwa amechukua hatua ya kumkata akasema a, mwache. Geuka nyuma, kamuona kondoo amenasa kwenye kichaka, pembe limenasa kwa ajili ya dhabihu, kwa ajili ya ile sadaka. Akamchukua akamtoa. Akasema sasa nimejua kama hujanizuilia mtoto wa pekee. Basi ndipo akaitwa rafiki wa nani? Wa Mungu. Kwa nini? Unajua kila agano linadai maslahi, kupokea na kutoa. Na ndio maana unaweza kwenda hata kwa mganga, huwezi kwenda akakupa bure, anakupa masizi au mkaa wa kichwa cha panzi, lakini na wewe utampa hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa mfano sasa, kwenye agano letu na Mungu, Mungu yeye hutoa baraka, ulinzi, uponyaji na kadhalika. Hii kwa Mungu aliye hai. Kule kwa shetani achana nako. Hiyo ndiyo kanuni. Anatoa baraka, ponyaji, ulinzi, anatulinda. Ndio maana unaona tunaishi bila hirizi, bila nini, tunatembea na tuko salama. Kwa sababu hii agano letu na Mungu linasimama kwenye kanuni, yeye atoe na sisi tutoe. Kwa hiyo yeye anatubariki, anatuponya, anatulinda. Ametoa. Sasa mwanadamu yeye anafanya nini? Ana wajibu gani? Sikiliza sasa. Mwanadamu yeye hutoa sadaka na mwili wake. Sadaka na mwili wake. Mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa akili zako na kwa nguvu zako, si ndio? Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili anasema itoeni miili yenu. Si unalielewa lile andiko? Itoeni miili yenu. Hebu tuwawekee hapo ubaoni waone. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Umetoa pesa, umetoa nini? Mungu anasema toa na mwili iwe dhabihu iliyo hai. Fedha sio kitu kilicho hai. Toa mwili kuwa dhabihu iliyo hai. Ndio maana unaweza kufunga, unaweza kufanya. Anasema tena takatifu ya kumpendeza Mungu ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu, no, kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Ngoja tusome habari moja hivi ya Ibrahimu. Kitabu cha Mwanzo, Kumbukumbu tutasema baadaye. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Mstari kuanzia ule wa 7 mpaka wa 14. Neno la Mungu linasema hivi. Kisha akamwambia, hapa Mungu alikuwa anaongea na Ibrahimu. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 Na mbuzi mke wa miaka 3, na kondoo mume wa miaka 3, na hua na mwananjiwa. Anakupa urithi hiyo nchi, lakini anasema nitapataje kujua haya unayoyasema yatatimia kwangu? Akasema unataka yatimie, nipe ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Unataka ni urithi nchi? Ndio. Unapataje kurithi? Nipe. Nasema nipatie. Mimi natoa nchi na we toa ng'ombe. Biblia inasema hivi kwa sababu Ibrahimu alikuwa anajua, wala hakusita. Kwanza kwa Ibrahimu ilikuwa rahisi sana moyo wake ulivyokuwa, kwa sababu ukiendelea kusoma baada ya kupata mtoto kwenye ile sura ya 22 anamtoa mtoto. Kwani fikiri ndama ilikuwa ni shida kutoa? Haikuwa shida kwake. Biblia inasema akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Anasema hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Mashetani wanajua huyu mtu anaanza kufanya kitu ambacho kitabadilisha maisha yake, wakaja kuchukua. Biblia inasema akalazimika aanze kusukuma wale tai. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Tai tena hawawezi kuja kwa sababu ni giza. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wanatoka na mali mengi kwa sababu Ibrahimu amefanya nini? Ametoa. Unataka watoto wako wafanikiwe, hakikisha agano lako na Mungu kuwa imara. Ukiwa mjanja mjanja kwenye kufanya agano na Mungu, sikiliza nikwambie, umepiga chenga ya mwili baraka za watoto wako na wajukuu na vitukuu. Lakini pia umejipiga chenga na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani unajua, mimi nakumbuka Israeli imefika wakati Israeli Mungu anasema sasa nataka kuwatoa katika nchi ya Misri, ile Kutoka sura ya 12 mnaifahamu. Lakini Biblia inasema hivi, hamtatoka tu, kwanza chinjeni, toeni sadaka, chinjeni mwana kondoo asiyekuwa na ila, ili ipatikane damu mlioitoa wenyewe kwenye huyo mnyama, mpake kwenye miimo na vizingiti vya milango. Mimi usiku nitapita sasa na kwenda kuwatoa. Nitapita usiku nichinje chinje wazao wote wazaliwa wa kwanza wa Misri, wa wanyama na wanadamu. Lakini nyinyi kwanza toeni mnyama, chinjeni kabla mimi sijawatoa Misri. Halafu muende kwenye mtoke na mali mengi kama babu yenu nilivyomwahidi. Toeni kwanza mnyama. Kila agano, kwenye kila agano huwa kila agano linamlazimisha kila mtu atoe na kupokea kutoka upande wa pili wa agano. Najua kuna watu wanataka kupokea vingi kwa Mungu, lakini Mungu akisema lete hawataki. Ole wako, hutakaa ufanikiwe kabisa. Hutakaa ufanikiwe. Yaani ufikiri ni mjanja, unajipiga chenga mwenyewe na mafanikio kabisa. Haleluya. Zaburi 50 mstari wa 3 mpaka wa 6. Mungu wetu atakuja wala hatanyamaza. Moto utakula mbele zake. Yani wakati anakuja atakuja, yeye ni moto ulao, atakuja na moto wake. Na tufani yavuma sana ikimzunguka pande zote. Yani atakuja na uwepo wake ulivyo. Hey. Ataziita mbingu zilizo juu na nchi pia, awahukumu watu wake. Akifika anasema hivi, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Maana yake waliotoa. Waliotoa. Anasema wakija hao waliofanya agano na mimi kwa dhabihu, anasema mbingu zitatangaza haki. Sisi tunajifunza namna ya kurudisha haki. Anasema hao wakija waliofanya agano na mimi kwa dhabihu, anasema mbingu sasa zitatangaza haki. Kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya tatu ambayo naweza nikaishia hapo leo. Katika kila agano, watu wa kila upande wa agano wana haki ya kumiliki sehemu ya vitu vya upande wa pili wa agano. Wewe nirudie. Katika kila aina ya agano, iwe kwa nguvu za giza, iwe kwa Mungu, kila agano, watu wa kila upande wa hilo agano wana haki ya kumiliki sehemu ya vitu vya upande wa pili wa agano. Yaani agano linapofanywa linampa huyu na huyu haki ya kumiliki vitu vya huyu, na huyu naye anamiliki vya huyu, kwa sababu kuna agano. Agano huwa linafanya vitu vya watu wawili huwa kuwa vya wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanaofanya kazi ya agano chini ya agano la mashetani, maanake vitu vyao pia vinakuwa vya shetani na vya shetani vinakuwa vya kwao. Wanaofanya agano na Mungu, vitu vya Mungu vinakuwa vya kwao, na Mungu hivyo vitu vya hao watu vinakuwa vya Mungu pia. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa, upate haki zako ambazo Mungu ameahidi kuzirudisha, lazima ujue kwamba vitu vyako ni vya Mungu na vitu vya Mungu ni vya kwako. Sasa ili viwe vya kwako na Mungu naye vitu vyako viwe vya kwake, lazima hapo katikati sasa kila mmoja awe mwaminifu kwenye kuziishi zile sheria au zile kanuni za kufanya agano liwe hai. Sikiliza nikwambie, agano likivunjika, Mungu anachukua vitu vyake na yeye anakuachia vya kwako. Halo? Halo? Na ndio maana unaona watu ambao wakifanikiwa kwa Mungu halafu wanamwacha Mungu, wanataka wakatumia mafanikio nje ya nani? Nje ya Mungu. Mwisho wao huwa ni sifuri, wanaisha. Ndio maana tunafundisha ukifanikiwa ukiwa katika Mungu, ongeza bidii sana kuwa na Mungu karibu, ongeza kumpenda Mungu marudufu. Yaani wewe utaishi, vitu vyako vitaishi, utakufa, utaachia wajukuu na vitukuu vitaishi, nao wakitembea kwenye kanuni vitaishi. Lakini ukifanikiwa alafu ukasema unakuwa mjanja, unatoka kwa Mungu, kwa sababu kanuni inasema agano ndilo linalotupa haki ya kumiliki vilivyo vya Mungu, na Mungu naye anamiliki kwetu, upande wetu, ingawa na hivyo vya kwetu vimetoka kwake. Sasa shida inakuja, agano kati ya mtu na Mungu likivunjika, sikiliza, hata agano la mtu na shetani likivunjika, shetani anachukua vitu vyake. Labda nikiongea kwa hivyo nafikiri ndio itaeleweka. Nafikiri itaeleweka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa. Yaani shetani akifanya agano na mtu, alafu hilo agano mtu akalivunja, akakimbilia kwingine, akaacha kufanya vile vya kiagano, nataka shetani anafanyaje? Anachukua. Alafu sasa yeye anachukuaga vibaya kweli. Piga piga piga. Unashangaa. Nakutana na mtu ambaye alikuwa mheshimiwa, amefuga ndevu hivi paka zinaning'inia, zimekauka, zimekuwa nyekundu. Alafu anatembea peku peku.
Shetani kachukua vya kwake. Kwa nini? Agano limefanyaje? Limevunjika. Kwa sababu agano ndilo linalompa haki huyu kumiliki vya huyu na huyu naye kumiliki vya huyu. Likivunjika, kila mmoja anarudishiwa vya kwake. Huyu anachukua vya kwake. Aliyekuwa hana sasa amepata nguvu kupitia huyu, sasa ndo anabaki anaathirika. Ndio maana Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na hapo mema ndipo yatakapo kujilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu kwenye hili agano, ukiwa na agano naye, katika agano Mungu yeye hupata mamlaka ya kumtawala mtu. Kwa upande wa Mungu, Mungu yoyote akishaingia agano na mtu, jambo la kwanza anakuwa na mamlaka na yule mtu ya kumtawala. Lakini sio tu kumtawala, na kumiliki mwili wake pia. Na ndio maana sasa nikimalizia, nitakuja kuendelea wiki ijayo. Nikimalizia, unaona Israeli hawa alipofanya agano nao, angalia alichowaambia kwenye Walawi sura ya 19. Kwenye Walawi 19. Sikiliza anachokisema pale. Mistari michache wa 27 28. Walawi 19 27 28. Unaona sasa anaanza kuwapangia, anasemaje hapo? Hebu angalia kwenye ubao. Msinyoe denge. Hapa hakuwaambia wakiwa Misri. Aliwaambia baada ya kutoka Misri wamekuwa watu wake, amefanya agano nao. Sasa ana mamlaka nao, anatawala na miili yao. Anawaambiaje? Msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Yaani umechukua ndevu nani unaweka kipande huku, umetoboa katikati kinaning'inia basi. Au unachukua na visokota huku na visokota kwa hapa katikati hapa. Anasema hapana, ninamiliki na mwili wako. Anaendelea kusema hivi, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu, yani tatu, msichole tatu. Mimi ndimi Bwana. Kwa nini? Unajua nina mamlaka ya kuwamiliki hata mwili wenu. Nina agano na nyinyi. Agano haliishi rohoni, agano linagusa na miili yenu. Ili muweze kufanikiwa, msichanje chale. Ngapi wana chale? Hebu nyosha mkono. Unaogopa nini bwana? Wewe ulikuwa duniani, mbona mimi ninazo? Haleluya. Sikiliza vizuri sasa hapa. Unajua kwa nini? Kwa sababu Mungu anakuwa na mamlaka. Na watu huwa wanajidanganya kweli. Wanapookoka wanaambiwa hivi, mtu akiwa katika Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, sasa ni mapya. Lakini mwambie hebu fungua kwa hapa hapa, nakuta kuna chale. Hii nini mpya hii? Haimaanishi hivyo. Wokovu ni toba ya kusamehewa dhambi, lakini kushughulikia maagano yaliyo kwenye mwili ni hatua nyingine, kwa sababu yanakuwepo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Nikasoma siku moja kwa Yeremia, anasema msinyoe nywele kwa ajili ya wafu. Kule kwetu Ungonini, mtu akifa Ungonini kwetu kule wananyoa nywele wanazikusanya mahali pamoja. Yale ni maagano. Bwana Yesu asifiwe sana. Maagano yale. Anasema msichanje chale yoyote. Unajua kwa sema, anamaliza na kusema mimi ndimi Bwana. Yaani mimi ndio na mamlaka juu ya mwili. Mimi ndimi Bwana.
Sitaki mnyoe mchanje chale, sitaki mweke alama kwenye miili yenu kuandika. Bwana Yesu asifiwe. Asema mimi ndimi Bwana, maana mimi ndivyo ninavyotaka. Na kwa nini najua nina agano na nyinyi? Kwa nini unajua? Kwa sababu kuchanja chale ni kufanya agano lingine kwenye mwili wa mtu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye mwili wa mtu inatoka damu kwenye zile chale. Ina maana ile damu, yule aliyesimamia na aliyeshawishi mpaka yule mtu achanjwe ni roho na ni Mungu mwingine. Anataka damu. Wewe unataka kufanya biashara, halafu mtu anasema akuchanje. Akuchanje. Chale na pesa vina uhusiano gani? Anachotaka ili akupe pesa, anataka ufanye nao nini? Agano. Sasa anasema hivi, maana yake hapa anazuia hawa watu wasiwe na agano tena na Mungu mwingine kupitia damu yao. Msichanje chale. Lakini pia nimegonga muhuri kwenye maisha yenu. Msiandike miili yenu kuweka muhuri wa Mungu mwingine tena kwenye miili yenu, kwa sababu mwili ni wangu. Kufanya hivi maana unavunja agano, maana mwili unaotoa kwa mwingine, na Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Sasa kuna watu wanaweza kufundisha kwa sababu hawajui siri ya mambo haya, kusema hamna, kila kitu kimeisha. Hapana, kuna misingi ambayo lazima tuibomoe. Naomba niishie hapa leo kwa sababu muda wangu unaniambia unatosha. Nitakuja kuanzia hapa, tutaendelea. Tutafanya maombi. Lazima haki zetu zirudi. Haki zetu lazima zirudi. Shetani lazima aachie haki zetu. Nakumbuka nilisema hata wiki iliyopita kwamba unapotaka shetani aachie haki zako, kitu cha kwanza lazima utoke kwenye ufalme wake. Na njia ya kwanza ya kutoka kwenye mikono yake ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo kama hujaokoka, hizi habari hazitakusaidia, hazitakuletea uhuru wowote. Nimalizie ule mstari, anasema hivi, wakubwa kwa wadogo wote pia watakufa. Okay, anasema wakubwa kwa wadogo wote pia watakufa katika nchi hii, hawatazikwa wala watu hawatawalilia wala kujikatakata kwa ajili yao wala kujinyoa kwa ajili yao. Hey, watoto watundu wamelileta, nilikuwa nimelisema tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona? Anasema msijinyoe kwa ajili ya waliokufa. Mungu akubariki, kwa sababu wengine huwa wanasema imeandikwa wapi? Ukienda wamekuzunguka mashangazi, lazima unyoe. Kama hivyo tunakutenga na familia, na basi mninyoe. Unaingia kwenye agano na Mungu mwingine. Tena Mungu wa mauti. Kwa nini shetani alishawishi kwenye kifo watu wanyoe nywele? Haijaandikwa kwenye Biblia. Nisikilize. Lengo la kukusanya nywele zile za kwenye msiba, lengo kuu ni hili: katika zile nywele ndio wakati mzuri anaotumia shetani kuchagua wa nywele zipi atafuata. Sasa unajua sasa hivi unajuta, huwezi kuzirudisha, zilishaenda. Vunja hilo agano. Sikia watu wanasema kwa jina la Yesu za kwangu. Sasa ndio wanapiga mahesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vitu vya siri sana, vimejificha, haviko wazi sana, lakini huo ndio ukweli. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, kila agano lina tabia, na nitaenda kukufundisha baada ya hapo, tutakuja kuomba. Fuatilia sana ujumbe huu, usikose, na Mungu akusaidie uwe mwaminifu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwa inafika mahali anasema, ninakwenda kuwatokea watu wangu waliokwama. Shetani amejitukuza kwamba hatawaachia, ninakwenda kuwatoa. Ndivyo alivyofanya hata kwa Israeli. Sema hivi, nimekumbuka agano nililofanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Nimesikia kilio cha watu wangu kwa sababu nimelikumbuka agano. Pamoja na kulia walikolia Israeli, kulia hakufanya Mungu akawatoe. No, Agano ndio lilifanya watoke Misri, ambalo lilifanya Ibrahim, kafanya na Yakobo, na Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu agano ndio linaweza likampa haki shetani kushikilia haki za mtu, na agano ndio likivunjwa ndio shetani au huyo Mungu anaachia vitu vyake, kuachia haki zake. Lakini lazima kuwe na agano mbadala. Lazima unapotaka kutoka kwenye agano la Mungu mmoja kwenda kwa Mungu mwingine, lazima uwe una uhakika huyo Mungu mwingine unayefanya agano naye lazima awe na nguvu kuliko yule unayemkimbia. Na sisi tunaamini ufalme wa Mungu wetu ni ufalme usioangamizwa. Yeye ni Bwana wa bwana na Mungu wa miungu. Kwa hiyo agano la kwetu na Mungu lina nguvu kuliko maagano mengine yote. Ndio maana tukiamua kuyavunja yale maagano yanafanya nini? Yanavunjika. Lakini shetani hawezi kuvunja agano letu na Mungu. Kwa nini? Lazima sisi wenyewe tushiriki kuvunja. Kinyume cha hapo hana uwezo wa kuvunja. Simama kwa miguu yako. Karibu President Worship. Mungu abariki sana. Hallelujah. Hebu sema neno kidogo baada ya wimbo huu wa kuabudu. Mwambie Mungu, haya ndiyo majira yangu ya kuvunjika kwa kila agano ambalo limeshikilia haki zangu, ambalo linampa adui nafasi ya kushikilia haki zangu. Unajua huwa tunaamini alafu tunasema. Tunaamini alafu tunafanya nini? Tunasema. Umeamini ujumbe huu, lazima ufike mahali ufanye nini sasa? Useme.
Hakuna Mungu kama wewe,
Yes. Glory to God.
hakuna popote, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna popote, popote, oh, hakuna, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe, kama wewe Mungu. Oh, hakuna, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe, kama wewe Mungu. Si kwa majeshi, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho, kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Oh, nguvu za giza, oh, kwa jina, kwa jina la Bwana. Oh, nguvu za giza, eh, zimeshindwa kwa jina, kwa jina la Bwana Yesu.
Hebu nyosha mikono yako juu namna hii. Mungu abariki praise. Nyosha mikono yako namna hii. Unaamini moyoni kwa dhati. Mambo mawili. La kwanza, Kuna haki hujapewa. Jambo la pili, Mungu ametokea kusema na wewe. Yuko tayari kukurudishia haki zako. Unaamini? Nyosha mikono yako juu. Nataka tufanye maombi haya mafupi sana. Sema, Bwana Yesu, ninaamini haya ndiyo majira ya kurudishiwa haki zangu zilizoshikiliwa na adui yangu. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaamini ziko haki ambazo sijazipata, na kwa neno lako haki zangu adui anaenda kuachia kwa jina la Yesu Kristo. Kama liko agano lililompa nguvu adui yangu haki ya kushikilia haki zangu, leo hii hilo agano liwe dhaifu kwa damu ya Yesu Kristo, liwe dhaifu kwa damu ya Yesu Kristo, hata kama lilifanywa kwa damu ya wanyama au damu ya mwanadamu, hata kama damu iliyotoka kwenye mwili wangu, hilo agano na liwe dhaifu na livunjike sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Nalivunja sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Nalivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Sikia yeye adui uliyeshikilia haki zangu, huna haki tena juu ya mwili wangu, huna haki tena juu ya vitu vyangu kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, ninavunja kila agano lililofanywa na watu wa ukoo wangu ambao mimi sikuwaona, ninalivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Na lile neno la maagano lililosimama na kujenga ukuta juu ya maisha yangu, nalifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu haki ya mtu huyu haitashikiliwa na adui. Kabla hajaondoka duniani, aipate, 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 aipate. Agano lililotangulia kufanywa, lililoshikilia maisha yake, ni agano dhaifu, halitakuwa ukuta tena juu ya haki za mtu huyu kwa damu ya Yesu Kristo. Sikia we adui, miungu wa kutoka mbali za baba zake na kutoka mbali za mama yake, karabasekesha risa karabando soko. Damu ya Yesu imeharibu lile agano lililojenga mfumo wa umaskini, lililojenga mfumo wa magonjwa, lililojenga mafundo yaliyofungwa kwenye maisha yake. Kwa damu ya Yesu Kristo, kila fundo ninalifungua. Maagano yaliyojenga msingi wa kiuganga ninayafuruga, ninayasambaratisha, nayavunja kwa damu ya Yesu Kristo. Na ule utumishi uliokuwa umewaajiri watu wa familia anayotoka mtu huyu, ninamfuta huyu mtu wa Mungu kwenye huo utumishi, na kumbukumbu zote zilizokuwa zimeandikwa kwa ajili yake nazifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Jina lake lisitajwe tena kwenye hayo maagano kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu sema imekwisha. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.